Wa BTV Online. Leo tupo Dodoma na tupo Dodoma kwa nafasi kubwa sana ambayo tumepewa na kibali kikubwa sana tulichopewa na Mungu, lakini kuna mtu ambaye pia Mungu akamuongoza sisi tuwepo hapa, na yule ndiye aliyetufanya sisi tuje Dodoma na aliyetufanya tuwepo hapa katika ushirika wa kanisa kuu la Roho Mtakatifu Anglikana jijini Dodoma. Si mwingine ni Rachel Daniel Kaaya. Niko naye hapa. Yeye ndiye aliyekuwa anazindua albamu yake leo hapa na ameiachilia na kuitambulisha albamu yake. Na amefanya mambo mengi sana ambayo utaenda kuyasikia hapa hapa kupitia BTV Online. Shalom dada.
Shalom.
Nimefurahi kukuona tena hapa Dodoma.
Ya, ni mara yangu ya pili nikiwa hapa.
Umezindua albamu hii ni mara ya tatu. Unaweza kutuambia unamaanisha nini kuzindua Dar es Salaam, Arusha na Dodoma? Ni kipi ambacho kimekufanya uzindue?
Sio kwamba nazindua, natambulisha. Kwa sababu nishatambulisha Dar es Salaam, nikaja Arusha, lakini nikaja Dodoma, lakini sio hata tena hapa mwisho, kuna sehemu nyingine nitaenda kuitambulisha. Kwa hiyo bado ninazidi kuitambulisha albamu yangu.
BTV Online tulipata nafasi ya kuja pale Kikatiti KKT ulipozindua albamu yako. Lakini sikusikia habari ya watoto yatima. Je, kwa nini hapa umeleta unazindua albamu umetafuta fedha kwa ajili ya watoto yatima?
Nimefanya hivyo kwa sababu nilivyoanzia Dar kutambulisha kuzindua DVD yangu, naona kwamba nilishamaliza habari ya DVD kuzindua. Kwa hiyo sasa wakati ninatambulisha DVD yangu kwa mikoani, ninatamani nifanye kitu kwa ajili ya yatima, lao kwa ajili ya watu wahitaji.
Je, hichi kitu kitakuwa ni kitu endelevu mpaka labda unaitamani ujenge na kituo ama ndo kitaishia hapa kwa ajili ya kuwachangia tu?
Hapana, sitajenga kituo. Hapana, itakuwa ni changizo tu ambayo itakuwa na hitimisho mwezi wa 8.
Kwa nini ukufikiria labda kujenga kituo kwa ajili ya watoto hao ukawaweka sehemu moja na ukaendelea kufanya labda changizo na kuwaita labda masponsa kuja kufanya hivi? Ni kwa nini umeamua tu kuchangia tu na kuwapa?
Bado sijawa na hayo maono. Maono yangu yaliishia hapo kwamba lazima nifanye kitu kwa ajili ya yatima. Kwa hiyo sikuwa na maono mengine kwamba lazima nijenge kituo, hapana.
Sasa utamani maono yako labda yafike mbele zaidi?
Nikishamaliza hitimisho, labda hapo mbeleni ninaweza nikawaza labda nifanye nini wakati nazidi kuandaa labda matukio mengine, lakini kwa sasa nimeona nifikie hapo.
Okay. Ni tukio gani jingine labda kama umeliandaa?
Natamani niandae tamasha Tanga, lakini sio Tanga tu. Nitakuwa na tamasha pia Morogoro, lakini sio Morogoro tu, bado nitaenda Mwanza. Lakini after hapo tena kuna mikoa mingine ambayo nitatamani kwenda, wakati huo nikisubiria hitimisho ambalo nitafanya tamasha kubwa sana Arusha.
Aha. Kwa nyumbani
Lazima nikafanye hitimisho.
ndo utakapofanyia hitimisho, si ndio?
Yeah.
Okay. Sasa nataka uniambie mwitikio wa watu hapa Dodoma na Arusha, utofauti ukoje?
Mwitikio wa Arusha ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu ukiangalia Arusha ni nyumbani, Dodoma mimi ni mgeni, kwa hiyo hatuwezi tukawezi wakalingana. Arusha kulikuwa na mwitikio mkubwa sana tofauti na hapa. Lakini hata pia hapa nimeona kuna mwitikio mkubwa pia kwa sababu tukio lilianza asubuhi. Kwa hiyo kumekuwa na shauku kubwa sana ya watu.
Unamwambia nini mtu ambaye anatamani kuwasaidia watoto yatima na wale wasiojiweza na wagonjwa? Maana nimesikia na wale wagonjwa ambao wana magonjwa sugu, si ndio? Ehe, unamwambia nini yule anayetamani kuwasaidia lakini hajui afanye nini?
Mimi ninachotamani tu kumwambia mtu ambaye anatamani kuachia sadaka au kupanda mbegu kwa ajili ya watu wenye uhitaji, asiishie tu kwamba anatamani afanye kitu, hebu avute subira au avute hatua kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wenye uhitaji, kwa sababu unapofanya kitu unaacha alama, kwamba inamaanisha kwamba labda kuna sehemu ambayo unapita, lakini kwa sababu ulishaacha alama mahali, Mungu anaikumbuka ile sadaka kwamba Rachel au nani alifanya kitu fulani kwa ajili ya watu wahitaji. Kwa hiyo Mungu anakutambulisha kupitia ile sadaka.
Mungu atakutambulisha kupitia hiyo sadaka ambayo utaifanya. Mwimbaji yeyote, mtu yeyote unayetamani kufanya kama Rachel, endelea kufanya na Mungu atakutambulisha kupitia hiyo sadaka ambayo utaifanya. Kwa chochote, kwa lolote unaweza kwa katika yeye akutia nguvu na Mungu atakusaidia. Endelea kuitazama BTV Online. Huyu alikuwa ni Rachel, mwana wa Daniel ambaye ametambulisha albamu yake siku hii ya leo. Kwa mengine mengi, wewe utazama tu BTV Online, subscribe, bonyeza kitufe chekundu, utakuwa mtu wa kwanza kupokea video zetu hapa hapa BTV Online. Lakini follow us Facebook, Twitter pamoja na Instagram at BTV Online. Utasubscribe pale na utalike, utacomment, utashare kila kitu na vile ambavyo vitaendelea mambo yoyote ya gospel. Asante sana, endelea kuitazama BTV Online. Angela Steven jina langu.